Na majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Ni Baraka1 TV ambao unasikiliza, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata matangazo yetu kila siku. Baraka1 TV inasikika kote duniani. Huku Kizabe Ayeba akiwa anasikiliza Baraka1 TV, King Sel akiwa anasikiliza Baraka1 TV, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Na pia ndugu zangu, leo tunazungumzia mambo makubwa mawili tu kama kawaida, habari na maelezo. Joseph Kabila yuko Bukavu. Wazalendo wanataka kuweza kumuondosha Bukavu, wanaomba ramforo kwa FARDC, wanaomba serikali itumie nafasi hii kuweza kumuondoa Kabila une fois pour toutes. Tutasikiliza hilo swala. Na swala jingine la pili, barabara ya taifa nambari 5 Uvira imesitishwa na kampuni ya AIRSEC. Kampuni hii ambayo ni ya asili ya Warundi, ya Burundi, ilipewa tenda kutengeneza barabara ya taifa nambari 5 kuanzia frontier ya Kavimvira mpaka maeneo ya Poro ya Kalundu. Lakini habari ya ujenzi wa barabara umesitishwa. Hii ikiwa ni mara zaidi ya tatu ujenzi ukianzishwa Uvira na Fizi wa miundombinu ya umma inaanza, ikifika asilimia kadhaa inakatika. Wanasema Ministeri ya Finance ina bloke franga kupitia Ministeri ya Infrastructure ya ITPR ambayo inaongozwa na Bwana Alexis Gisaro, hakuna franga. Na wakati walisema hapa mwisho kwamba franga ziko. Shirika jipya la kiraia NSS ikiongozwa na Bwana Mafikiri Mashimango wameweza kuandaa maandamano, na ilikuwa maandamano ya amani, ilifanyika jana tarehe 25 za mwezi wa 6 2025. Tutazungumzia hilo swala kwa ukubwa zaidi. Kipindi hichi tungekirusha wawili na mshirika mwenzangu mwandishi mpya Baraka1 TV ambaye tume recruit upya. Tungeanza naye leo, lakini it seems like amezuilika. Kwa hiyo utakuwa kuna Baraka uko na mimi the one and only town peke yangu. Lakini kuanzia wiki zinazokuja tutakuwa tunarusha vipindi hivi tukiwa tuko live kabisa wawili, na pia tutakuwa tunaonekana hata kwa TV kwa sababu tuko tunaandaa hiyo mipango. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii tafadhali tumia namba zetu ambazo kuna kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na pia tembelea B1 TV channel 2 ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na hii hapa. Joseph Kabila yuko Bukavu na yuko anafanya consultation kama kawaida yake. Alikuja katika wilaya ya Kabare, tarafa la Kabare, ambako alikuwa iko na shinikizwa, alikuwa na kikosi kikubwa, ma auto blende, magari zenye ziko kutoka Rwanda, yani it was amazing. Wazalendo wamewapiga magaidi wa M23 sana, wamewakunguta mpaka wameona mateka ambao wamekamatwa. Ikabidi Ramfori itoke Rwanda. Ramfori inakuja kinya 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 kinya, na Joseph Kabila yuko ndani ya msafara ule, wanaenda Kabare kule ambako iko na maplantation zake, iko na maferme zake, iko na maitandiza mkubwa sana. Mtu wa kwanza mwenye iko na maitandi Mkongo ni Joseph Kabila, Hippolyte Kanambe. Yaani yeye Hippolyte Kanambe, sehemu zenye iko nazo zake binafsi ni zaidi ya Rwanda na Burundi. Sehemu zake tu maitandiza iko nazo humo Mkongo, si ya Rwanda na Burundi. Sasa fikiria mtu mwenye na maeneo kama hayo ndani ya nchi hii, iko na presque ka nchi kote yeye mwenyewe yeye anamiliki. Sasa wazalendo wakaona nafasi hii nafasi muhimu sana kwa wao kuweza kuonesha manuva, kuweza kufanya jambo kwa ajili ya wananchi, maana hii opportunity kama hizi waga zinakuja once a month. Yeah, hawezi kaja twice, just once a month. Na ukimiss kuja kuipata tena inaomba. That's why wazalendo wakatoa ombi, wakatoa appeal kwa FARDC, kwa serikali. This is the real time kwa sisi ku react. Inabidi tushirikiane, Tunahitaji 1, 2, 3 tumuondoe Hippolyte Kanambe yuko Bukavu. Mashirika ya Kinyarwanda ya kiraia ya Kitusi ambayo yametengenezwa na Watusi wameenda kuonana naye, na watu wa njaa wengine wa AFDC, wa ENC ambao wamejiunga na M23 wameenda kuungana naye, mpaka wamebadilisha rangi ku guvernora ya Bukavu. Wanakapiga rangi ili onekane kwamba wako wanachapa kazi nzuri. Sasa wazalendo wamekuwa na kauli tata ambao wametuma kwa serikali ili waweze kupewa nafasi ya kumuondoa Kabila jinsi yuko Sud Kivu sasa hivi. Maana sehemu ambayo iko hatari zaidi sana ni Sud Kivu. Sud Kivu ni sehemu hatari hatari sana ambako wazalendo wako ni sawasawa na simba ambaye umemgusa masharubu. Hebu tusikize wazalendo wana nini ambacho wanazungumza dhidi ya ujio wa Kabila Sud Kivu. Sikiza hii.
Sisi wazalendo wa Synergie Nationale de Wazalendo pour la Paix et non Alliés tulianza vita na bateroriste ba M23 RDF tangia 4 ya asubuhi. Kabare Chidodobo tulibatosha Kabare kusheferi hadi yulu ya komine ya Bagira, njo banapandisha renfort ya mingi sana ya basoda na machar de combat sita, auto blindé moja, na banasindikizwa na Joseph Kabila ye mwenyewe kuvola mugari. Joseph Kabila alikuya na basoda bengi sana, anabaweka kwake Mbobero mu plantation yake. Tunaomba gouvernement itusaidie na armement, munition. Tunaomba gouvernement munition. Tunaomba gouvernement itusaidie na avion pia drone kusudi Kabila tucheze na yeye filme ya mwisho. Tunaomba pia commandant région tusaidie na arme, tusaidie munition na ration. Tunataka kukomboa ville ya Bukavu. Merci.
Naam, hiyo ndiyo ambayo tulikuwa tuko nayo kwanza. Hiyo ni ya kwanza. Kazi ambayo wazalendo wanataka waifanye ili kuweza kumuondoa bwana Hippolyte Kanambe. Na haya yote ambayo yako yanaendelea, serikali ya Kongo ina focus macho yake kwenye masuala ya usalama nini? Ya dialogue ambayo iko inafanyika sasa hivi Washington, na ambayo pia iko Qatar. Mpaka serikali ya Kongo ikaamua kuandika barua ya kulaani mashambulizi ya Iran dhidi ya military base za US ambazo ziko Qatar pamoja na Iraq. So hii maana kwamba Kongo iko beaucoup plus inajifocalize kwa diplomasia. Ni kitu ambacho tukikuja kulinganisha kidogo hapa na jinsi mambo yalivyokuwa mwanzo na hivi ni tofauti sana. Angalau diplomasia iko inakwenda inasogea sogea, tuone nini ambacho kitakuja kutokea kwa siku za hapo usoni. Lakini kwa upande wa wazalendo hilo ndilo ombi lao kubwa ambalo wanalitaka, ushirikiano wa karibu sana na FARDC kwa ajili waweze kumuondoa kabisa Kabila ambaye yuko Sud Kivu. Ukiachana na swala la Kabila Sud Kivu, tubaki tu Sud Kivu. Sud Kivu, Uvira. Uvira ni moja kati ya tarafa muhimu sana jimboni Kivu ya Kusini na ambazo zina vitu muhimu sana. Uvira inapakana na Burundi, Bujumbura. Uvira inapakana iko na boda na Tanzania. Uvira iko na boda na Zambia. Kwa hiyo kwa Uvira tu kunapitika nchi tatu, Burundi, Zambia pamoja na Tanzania. Na pia ya via Uvira tena tarafa Uvira ya nizo tatu. Nitafikiria pia kama Manyola iko Walungu tayari. So sasa tunajikuta kwamba barabara ambayo ilikuwa iko inatengenezwa kwa kiwango cha kimataifa, barabara ya njia mbili kuanzia boda ya Kavimvira kwa upande wa Kongo na Gatumba kwa upande wa Burundi kuja mpaka maeneo ya Poro ya Kalundu. Hii barabara ilipewa kampuni ya Burundi kwa kuevite madetournement ya fond, kula franga za miradi ya serikali. Wakasema tuipatie nani? Warundi. Wakapewa nusu ya pesa. Pesa nyingine wazee wa Ngosuma wakasema nono, hii pesa itabakia kwanza hapa, nyie chapeni kazi na hiyo, kisha baadaye maendeleo kisi yako yanaenda, tutawapeni pesa ili wamalizie kazi. Erezma kampuni ya Burundi iko very serious. Muda si mrefu kazi ikaanza pa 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 pa. Maendeleo kabisa ya barabara ikaanza kuonekana. Fujo zikaanza. Wakarudi kwanza Burundi, wakachukua vitu vyao vyote wakahamia Burundi, wakarudisha kwao. Kwa sababu gani? Kwamba hii vita ingekuja, ingefika hapa, magaidi wa M23 wangefika Uvira, wangechukua mashine zao wangezipeleka wapi? Rwanda, jinsi walivyofanya Bukavu. Na ile financement ya ile franga ingekuwa bloqué moja kwa moja. Na hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo wafanya siasa wa Kivu ya Kusini walikuwa wanategemea huu mradi ukwame, magaidi waingie hapa kisha mradi ukwame, ile pesa ambayo ingetoka isemekane kwamba imetumwa kwa ule mradi na magaidi wamefanyeje, wameblock mradi. Kwa bahati nzuri kabisa wazalendo walisimama na wakazuia magaidi. Magaidi hawakuweza kuingia hapa. Warundi baada ya wiki kama wiki tatu hivi ngapi, wakasema no. Wazee wa Ngwasuma wazalendo wakamwambia nono, kazi huku tumebloke, adui hataingia, endelea na kazi. Kampuni ikarudi tena ikaanza kazi. Barabara inaonekana. Washamaliza hatua ya kwanza, hatua ya pili. Wanaanza sasa kukata barabara katikati. Wanaanza sasa kuweka sasa udongo wa mwisho mwisho ili kuweza kuweka lami. Vile vimagari vya kuingiza lami tayari vishaingia. Wanakuja wanatuambia, bwana, pesa zenu ambazo nilipewa na wazee wenu zinakaribia kuisha. Hii wiki hii ambayo iko inakuja, barabara tuna stop kuendeleza. Hatuna lari. Tushaongea na serikali watumie lari, wanasema unaona vita tusa tusa tusa. Kwa hiyo sisi tunaishia pale. Kama mzamzaa tu hivi. Ghafla kuona vumbi linaanza toka. Barabara haiendi tena. Shirika la kiraia ambalo linaongozwa na Bwana Mafikiri Mashimango, Societe Civile, wakaingia wakaandika barua kwa Ministeri ya Finance, kwa Ministeri ya Infrastructure ambayo ni Gisaro, na kuiandikia guvernora ambayo iko hapa juu hapa hivi Uvira ni province sasa hivi tuko tunashare province. Bwana, hii barabara inakwama namna gani? Bakaandika mabarua no jibu, bakaandika mabarua no jibu. Le 25 tuingie barabarani, marche pacifique, hakuna violence, hakuna nini, twende tutoe memo yetu, tunataka barabara iweze kutengenezwa. Mratibu wa shirika hilo Bwana Mafikiri tulizungumza naye. Kwa wale ambao walibahatika kusikia habari zetu za moto za asubuhi walimsikiliza, lakini ili kuweza kuongeza msisitizo zaidi, kwa nini maandamano yalifanyika Uvira na Uvira watu wanalilia kitu gani? Tumsikilize tena kidogo.
Ni Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la kiraia de la province. Bwana journalist, acha nikwambie kwamba tumeandamana ni kwa juu ya kulomba pakuwe repris ya makazi ya route numero 5. Unajua kwamba tunakuwa na plus d'une semaine kwenye yenye makazi ya barabara namba 5 imeshimamishiwa par l'entreprise, na ndio maana tuliandamana ku exiger gouvernement de Kinshasa ya kureprendre le plus vite makazi ya route numero 5 kwa sababu pesa iko bloquée ku niveau ya ministère ya finance, na tumeandika barua, memo yetu tuliandika na tulisoma mbele ya ministre excellence Elakano comme gouverneur AI wa province, na alituaidia kama atafikisha ile malalamiko, lakini washa avance wako deja na mabasha ita na washaongea na wakubwa kwa sababu ya ile swale. Lakini sisi kama raia tunapasha kuambia kwamba tunapasha kuambia watu wanatufuata na wajue kwa ukweli kwamba tatizo tulitembelea leo d'abord iko koni, kwa sababu kwa safe siku mingi tulifanya ma interview ya mingi ya kuonesha kwamba kazi ingishimama kwa sababu hapa hakuna pesa, na sisi hatuna uhakika kufatana na mapromese yenye iko napewa kila siku. Tulionyesha kwamba promese ziko mingi na muda ya raia ya Uvira, raia ya Fizi, raia ya Sud Kivu iko na chunga, iko tena muda ya maneno, Ni muda wa matendo, na ametumwambia kwamba gisi yepeke alisema kama mwezi wa saba mwanzo mwanzo makazi inaweza anza. Sisi kama shirika jipya la kiraia tuliwaambia kwamba pression tutaendelea après une 2 semaines, 3 semaines, tutaendelea kumaction za kabambi sana, kufikiria même kuorganiser des villes mortes, kufikiria même kufikiria ku désobéissance fiscale, pour que quand même tulete viongozi ba Kinshasa baelewe kama Uvira na Fizi lishimama kwa juu d'abord ya infiltration M23. Haiko muda tena ya kusabu, kwa sababu tuko na tabia mingi sana mingi sana mu Uvira na Fizi. Wakati makazi naanza, unakuwa kutana zinashimamishwa barabara munjia na unakutana tunapoteza. Na ndio maana nataka kuambia kwamba tuko déterminés, maaction tena za kabambi za nguvu citoyenne zitakuwa organisées pourvu que tulete serikali afanye vitu kwa malengo ya raia, na malengo ya kabambi ni makazi irudie tena ifanyike mu route numéro 5 pour l'intérêt ya population générale. Merci beaucoup.
Yeah, huyu ambaye mmemsikia alikuwa ni Mafikiri Mashimango, mratibu mpya wa shirika jipya la kiraia ambaye alichukua nafasi ya aliyekuwepo Andre Bedunia, ambaye baada ya kuachia ngazi akagombea ubunge wa taifa lakini akalamba mchanga. Sasa hii ni kweli kabisa. Miradi mingi Uvira inaanzaga na haitaendelea. Uvira Fizi, yani tuseme seed ya Sud Kivu, miradi inakujaga inaanzishwa haitaisha. Sio kwa hawa tu watawala. Tokea utawala wa Kabila Hippolyte Kanambe, wakina Nehemia walifika hapa wakasema niko na barabara mfuko, gisi naenda tu hivi na barabara inanifuata nyuma, wakaishia. Wakina Chishambo leo iko M23 na alikuwa gouverneur, wakaja wakasema the same thing, wakaishia, nothing happened. Walikuja wakaja wakarudi wakaja wakaja na wakarudi, lakini nothing is going on. Na mpaka sasa hivi shirika limeamua sasa la kiraia kuhamasisha watu barabara ijengwe. Na kama sisi mlivyosikia, endapo ya mambo yatashindikana, basi actions kubwa zitakuja za kufikia mpaka hatua ya kukataa kulipa kodi. Hatutalipa kodi. Uvira tuna nguvu. Tukisema hatulipi empo na tulipi empo. Hakuna kazi kufanyika, hakuna kazi kufanyika. Na alisema sisi tuko na wazalendo hapa, ni kufukuza tu na ni baja bote yani baleta kwa services zote. Wazalendo na ni baikali pale. Unaona? Uvira tunaweza, hatushindwi kitu. Yote tunaweza. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 6 hii. Mengine tukutane saa 9 ambako tutajadili kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea huko Washington na pia na ya mkataba wa amani ambao umefanyika huko na mambo mengine yote ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.